Mimi bila kupoteza muda nianze kwa kukuhabarisha machache nilionayo hapa mezani, nikianza na mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza ya kufuzu CHAN 2020 huko Cameroon baina ya wenyeji Tanzania dhidi ya Kenya unaofanyika jioni ya leo saa 10 kamili uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Taifa Stars wana matumaini makubwa ya kushinda mchezo huo, na kocha wake Etienne Ndayiragije amesema vijana wako tayari na anaamini watapata matokeo mazuri ambayo yatawasaidia kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya marudiano, hatimaye kuingia kwenye raundi inayofuata ya kufuzu CHAN. Kila la heri Taifa Stars, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Na klabu ya Yanga leo inatarajiwa kuzindua wiki ya wananchi katika shughuli itakayofanyika uwanja wa Amani Zanzibar. Kama unakumbuka jana tulikuwa tunazungumzia taarifa hii. Shughuli za wiki ya wananchi zilianza taratibu jana Dar es Salaam kwa maandamano yalianzia klabuni pale kuingia mitaani kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo usafi wa barabara. Jana Yanga wamefanya kitu kikubwa sana, wamefanya usafi, wametembea, wamefanya hisani kwenye maeneo mbalimbali, na baada ya hapo leo mambo yanahamia Zanzibar na shughuli ndio inazinduliwa rasmi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kitafanyika Agosti 4 uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Sio utakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Kariobangi Sharks ya Kenya. Mchezo huo ni maalum kutambulisha kikosi kipya cha Yanga, jezi za msimu mpya za Yanga na mambo mbalimbali ambayo na kwa ujumla hata uongozi mpya wa Yanga kwa mara ya kwanza utatambulishwa siku hiyo chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msola, kocha wa zamani wa Taifa Stars. Mabingwa wa nchi Simba wao wanaendelea na mazoezi yao kwenye kambi ya Rustenburg huko Afrika Kusini kujiandaa na msimu mpya. Hiyo ni baada ya jana kulazimika sare ya goli 1-1 na timu ya Township Rollers ya Botswana katika mchezo wa kirafiki. Mshambuliaji wa kimataifa wa Rwanda Meddie Kagere alianza kuifungia Simba dakika ya 58 kabla ya kiungo wa kimataifa wa Botswana Phenyo Nicholas Seremeng kuisawazishia Township Rollers dakika ya 70. Simba itakamilisha mechi zake za kirafiki kwenye kambi hiyo kwa kumenyana na Orlando Pirates ya Johannesburg Julai 30. Bila shaka itakuwa ni kesho kutwa Jumanne, na mechi zote zimekuwa zikichezwa asubuhi. Kumbuka katika mechi zake za awali Simba ilishinda 4-0 dhidi ya timu ya Orbit TVET, timu ya chuo kikuu cha Orbit TVET, na baadaye ikashinda 4-1 dhidi ya timu ya Platinum Stars ya hapo hapo Rustenburg huko Afrika Kusini. Kingine ni timu ya Nyundo ya Mpanda inayoshiriki ligi daraja la 4 mkoani Katavi. Jana imelaza Singida United magoli 2-1 katika mchezo wa kirafiki uliopigwa uwanja wa Azimio huko Mpanda. Kapingu Gustavu alianza kufunga dakika 12 na Bilal akafunga bao la pili dakika 13, Nyundo ikipata uongozi wa 2-0 kabla ya Steven Opo kuifungia Singida dakika ya 39. Kama itakupendeza Bwana Salim Ustadhi, tupatie taarifa ya Ernest Kibada kutoka Katavi.
Nyuma yangu ni kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars.
Naam, kumradhi, taarifa ya Ernest Kibada kutoka Katavi haiko tayari kwa sasa. Basi tuendelee na mambo mengine. Kwa haraka haraka nikupate tu kwamba mabao ya Kasper Dolberg sekunde ya 35 na Daley Blind dakika 53 yaitosha kuipa Ajax ushindi wa 2-0 dhidi ya PSV Eindhoven na kutoa taji la Super Cup ya Uholanzi kuashiria msimu mpya wa ligi ya Uholanzi umeanza. Mchezo ulifanyika uwanja wa Johan Cruyff Arena mjini Amsterdam. Ajax wana nusu fainali hawa wa ligi ya mabingwa msimu uliopita wameuanza msimu mpya vizuri pale Amsterdam kwa ushindi wa 2-0. Ni hayo kwa sasa. Ni wageukia wachambuzi wangu kwa ajili ya mijadala tulionayo mezani hapa. Jamani, habari zenu. Na leo hii nitakuwa naye kwa mara nyingine Jemedari Saidi Kazumali. Huyu ni mwalimu wa mpira kwa sasa kitaaluma, meneja wa wachezaji mbalimbali. Yeye mwenyewe ni mchezaji wa zamani maarufu tu nchini hapa, amewahi kuwa meneja wa klabu ya Azam ile ambayo ilitoa ubingwa pekee wa ligi kuu. Na katikati naye Ramadhani Mbwaduke, mwanahabari mwenzangu huyu kutoka Uhuru Publication, wachapishaji wa magazeti ya chama tawala Uhuru, Mzalendo na Burudani. Na mwisho pale naye mwanahabari mwenzangu Amiri Mhando. Yeye anatokea kampuni ya magazeti ya serikali TSN, wachapishaji wa magazeti ya Daily News, Habari Leo na Spoti Leo. Karibuni ndugu zangu.
Asante.
Asante bwana.
Kubwa kwetu nchini leo ni Taifa Stars. Leo tunaimba Taifa Stars. Oh. Lakini pamoja na kuimba Taifa Stars, tuna wajibu wa kuizungumza hii mechi kwa mapana marefu, kwamba upenzi, uzalendo uwepo, lakini mwisho tuzungumze hali halisi tu jinsi ilivyo, sababu kuna mambo ambayo usipoyazungumza kwa uhalisia wake awali, ukaja kujifanya kuyazungumza kwa uhalisia baadaye, yanapunguza sifa ya weledi kwako. Ama nakosea bwana Jemedari?
Hapana, uko sahihi shehe. Uko sahihi kabisa 100%.
Na mimi naanza na wewe. Kwanza tuanze na hii swala la hamasa. Hamasa ikoje safari hii kuelekea hii mechi? Bongo Flava, Bongo Movie, wabunge wamehusika na sisi mara hii kuhamasisha timu yetu.
Sijasikia chochote kuhusu hilo, lakini pia mimi katika vitu ambavyo vinanishangaza sana kwenye mpira wetu ni jambo la hamasa. Kusema ukweli, mimi hamasa yes naitaka, lakini siifanyi kama ndiyo tegemeo letu. Unajua sisi tunageuza hivi vitu, badala ya kujitegemea kwenye uwezo wenu wa kucheza, kwenye uwezo wenu wa kiufundi na maandalizi yenu ya timu, maandalizi ya wachezaji. Kwa maana hiyo watu wanajitegemea zaidi kwenye maandalizi ya hamasa, ambako mimi kusema ukweli nafasi yake ni ndogo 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 kwangu mimi. Kama mimi Jemedari ninavyofikiri, mimi nadhani sisi strength yetu inatakiwa iwepo kiwanjani, kwa maana tulilai kwenye technical abilities za wale tuliowakabidhi timu kuitengeneza na uwezo wa wachezaji kuchukua yale walioambiwa na walimu wao na kuyafanyia kazi, kuyageuza ushindi kwetu. Ndio hao wanaotuhamasisha huko juu wapate nguvu ya kutuhamasisha zaidi. Lakini kitu ambacho ningetoa shime kwa Watanzania kukifanya ni kuishangilia timu as from the word go mpaka mwisho, kitu ambacho sisi kama Watanzania hatuna silika ya kukifanya sana kwa muda mrefu. Sisi tunapenda kushangilia matukio, hatushangilii mpira wenyewe. Sisi twende tukashangilie mpira, maana yake tutakapokuwa tuko bila bila, mpira unaanza bila bila, tukishangilia ndipo ambapo wachezaji wetu wanapata nguvu ya ziada. Ndipo sehemu inayokuja kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12, wakati watu mko sawa, wakati watu mnatafuta ushindi, sio pale inapotokea tukio tu. Lakini pia ni tabia ya Watanzania, tukifungwa na wenyewe wanakuwa wanakufa au wanahamia upande wa pili. Mimi nadhani twende tukiamini kwamba tuna timu ambayo inaweza ikatupa matokeo, na sisi kazi yetu ni kuishangilia. Tutakapokuwa tunaishangilia tunaiongeza morali. Ni jambo sio mbunge kahamasisha, sio nani kapita wapi, kwangu mimi kwa kweli nafasi yake ndogo.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, tulikuwa tuna kamati yetu ya kamachana kwenda uwanjani. Kama utakumbuka mechi ya Uganda ile kamati iliundwa ikafanya kazi vurugu nyingi, na baada ya kufuzu CHAN kamati hadi wabunge wakaenda kule. Mambo kama haya watu wengine wanadhani yalihitaji muendelezo. Vipi mara hii umeonaje?
Bwana Mahmudu, ninafikiri sasa ipo haja ya kuunda kamati ya kuhamasisha vikundi vya hamasa vijue unahamasishaje timu ya taifa. Kwa sababu inavyoelekea ni kwamba hizi hamasa zetu hizi hazifahamu mchakato wa soka mpaka kufikia pale wanapotaka wao. Wao wa mara nyingi wengine wanafikia pale mwisho pale wanafikiri ndo penyewe. Kumbe soka ni mchakato. Kwa mfano tunapozungumzia kwenda fainali za CHAN, hii ndo do or die yenyewe. Hii ni knockout stage. Tunaanzia nyumbani. Zile vikundi vile. Ndio maana nasema kuna haja tuanzishe kamati ya kuhamasisha kamati za hamasa, kwa maana ya kuwafundisha namna gani. Ndio maana unaona sasa leo hii wale wanaofahamu kina Gift Macha, kina Kabombe, kina Chazi Abel, baadhi ya waandishi wenzetu kwa kulifahamu hili wao wameshaanza. Umeona? Kwa hiyo ninachotaka sasa hii kamati ya kina Gift itabidi sasa tuihamasishe, ihamasishe vikundi vya hamasa vile ambavyo unavitaja wewe, wabunge nani, wote wanapenda, wana mapenzi na timu yao ya taifa na nchi yao, lakini pengine kuna baadhi ya vitu hawavifahamu. Nguvu tunatakiwa tuwekeze wapi? Tuanzie hapa, kwa sababu mind you, mashabiki kama wanavyotajwa kinadharia na ndivyo ilivyo hata uwanjani unaona wanatajwa kwamba ni mchezaji wa 12. Baadhi ya clubs, kwa mfano Liverpool, nafikiri jezi namba 12 huwa hapewi mchezaji. Yaani namba 12 hutaiona kwa sababu ya heshima yao waliokopo nje. Kwa sababu mpira pia ni saikolojia. What if mnafika pale uwanja umejaa, vibe kama lote, wanashangilia, kama anavyosema Jemedari, wasubiri tu matukio mwanzo mwisho, wanafahamu namna gani kusupport timu yao. Hii peke yake inawaflutisha, inawapunguzia morali pengine timu pinzani. Umeona? Na ndio maana katika soka miongoni mwa adhabu kubwa sana kwa timu iwe ya taifa au klabu ni pamoja na kucheza behind door, closed door. Yaani kwamba hakuna shabiki yoyote. Kile kitendo cha kucheza uwanja mtupu tu ni adhabu kwa timu, hasa mwenyeji. Kwa hiyo kinachobaki kwetu sasa pamoja na eneo hili Tusiwe sasa mara nyingine wakati tunakoseaga tu kwamba kwenye hamasa hapa tunajipanga vizuri, hasa zile hatua za mwisho mwisho, alafu tunasahau kwenye technical parts. Kwa mfano unaweza ukajikuta tunatumia labda shilingi 20 kwa ajili ya kuhamasisha, alafu wachezaji wanahitaji shilingi 5 tu ili waperform vizuri. Hapa tu kwenye mizania yetu ndio tunachemshaga, lakini all in all hamasa inatakiwa iwe kubwa zaidi hata hivi ambavyo tunafanya sasa kuelekea mechi ya jioni.
Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Amiri, mwasikia watangulizi wako. Tupo kwenye hamasa kuhamasishana, twende uwanjani tukavaa jezi namba 12 ya timu. Vipi mara hii, wewe ni mwanahabari, unaonaje kwenu kwenye media na sekta nyingine kama hivyo, ndugu zetu wa bunge, ndugu zetu Bongo Movie, Bongo Flava wamehamasika kina Steve kama walivyohamasika wakati ule?
Unajua inavyokwenda kila wakati, kila zama na wakati wake. Kwa hiyo tangu mwanzo niseme kwamba hii nani ya CHAN kidogo kuna eneo ambalo tulikuwa tumelikosea kidogo, lakini si sana, kwa maana mwalimu amezungumza vizuri, inawezekana tumekosea huku nje mtaani, lakini bado tuna nafasi kubwa ambayo zaidi ni pale uwanjani. Na kwa pale kazi ya shabiki au mshabiki ni kazi zake ni mbili, kwa maana kushangilia au kuzomea. Na sisi kwa sababu tunacheza nyumbani na wote ni Watanzania, naamini kazi yetu itakuwa moja tu ya kushangilia, kwa maana ya kuhamasisha wachezaji wetu. Labda Bin Zubeiry niseme kwamba tumezoea kwenye hizi hamasa watu ni sehemu za kutafutia, vijana wanasema kiki. Yaani unaingia kwenye hamasa kwa nia ya kutaka watu wakuone, sio inatakiwa ianze dhamira ndani ya moyo wako mwenyewe kwamba bana, kweli mimi hiki kitu kimenikaa kwa ajili ya timu yangu, kwa ajili ya tukio fulani, kwamba ili niende nisaidie nchi. Lakini sasa tunapokuwa na dhamira kwamba sisi tunahitaji hamasa kwa sababu Bin Zubeiry unione, lakini ile dhamira yako yenyewe haipo, ndio matokeo yake yanakuwa katika hali kama hii. Lakini bado tuna nafasi kubwa ya kuhamasisha kwa kupitia kama sisi tulivyo hapo. Wamefanya jambo zuri kwa maana kwamba tuhamasishe mashabiki wajitokeze kwa wingi. Kumekuwa na naamini miaka ya karibuni hapa uitikiaji wa mashabiki uwanjani umekuwa sio mzuri, ukiacha mechi yetu na Uganda ya mwisho ambao watu walijitokeza kwa wingi na kweli wachezaji hawakutuangusha, lakini kumekuwa na mwitikio umekuwa sio mzuri sana kwenye mechi za timu ya taifa. Nafikiri sehemu mojawapo sasa ni tuanzie leo na hizi mechi. Bahati mbaya sana hii sio ligi tofauti na ilivyokuwa ile ya makundi ya AFCON. Hii ina maana mnacheza mechi nyumbani na ugenini, na mechi yetu ya kwanza ni hapa nyumbani, baada hapo tunaenda kurudiana Kenya. Kwa hiyo tuitumie vizuri mechi yetu leo, mashabiki wajitokeze kwa wingi, tutafute ushindi inavyowezekana, hasa ukichukulia kwamba tuna miaka 10 sasa hatujashiriki kwenye michuano hiyo ya CHAN, kwa maana ya zile fainali, baada ya fainali za kwanza tulizocheza mwaka 2009 kule Ivory Coast wakati tukiwa na kocha Mbrazili Massimo.
Nashukuru sana Amiri Mhando Mgosi. Jemedari Saidi, umekuwa upo karibu sana na timu kwa maana kwenye maandalizi na kwenda kwenye mazoezi, na ni wewe ndio yao ulituambia kwamba timu ilicheza mechi ya kirafiki na Azam.
Ni kweli.
Hebu tuambie morali kwa wachezaji na ari kwa ujumla vipo kuelekea mchezo?
Yes, ukiangalia wanavyofanya mazoezi, ukiangalia walivyocheza ile mechi, wako kwenye standard nzuri kusema kweli. Na kama alivyozungumza mwalimu, najua wachezaji wengi wametoka kwenye pre-season, wametoka kwenye maandalizi kwenye timu zao. Kwa hiyo ile hali ya maandalizi ya kimwili wala sio mbaya, na ukiangalia namna ambavyo mwalimu anaitengeneza timu yake, kusema kweli inavutia. Unaona kabisa watu pia wana hamu ya kutaka kukifanya hicho ambacho mwalimu anataka anawafundisha kukifanya kiwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani wana nafasi nzuri, lakini bado inabaki kuwa mazoezi. Waliokuwa wanayafanya ni mazoezi, na leo wanakwenda kwenye mechi. Ingawa ukiwaangalia wanaofanya mazoezini na mwitikio wao, unajua mtu anapofanya kitu unaona kabisa kwamba mwili wake anataka kufanya kitu.
Yuko vizuri. Na japokuwa hii ni CHAN, tumetoka kwenye AFCON, lakini tulikuwa tuna mwalimu mwingine alikuwa na philosophy, formation tofauti. Sasa tunakuja kwa mwalimu mwingine. Umeona nini? Huyu mwalimu amekuja kuendelea kama alivyokuwa anafanya yule, ama analeta mabadiliko, na mabadiliko hayo ndani ya muda huu yatakuwa na tija?
No, kuna lugha ya general kwenye mpira, eh?
Ndio.
Sio, kuna lugha ya general kwenye mpira, kuna unajua kwenye mpira hasa unapodeal na professionals. Hawa kwenye ligi yetu ni ligi kubwa. Hawa wachezaji wote hakuna anayetokana na ligi ya chini sana. Sana sana ni kijana wa under 17, sio? The rest ni wachezaji ambao wote wanatokana na timu za Premier League. Maana yake unapocheza top flight league ya nchi yako, wewe ni professional player.
Kwa sababu hapa kuna tendency ya kuwaona kwamba wanaotoka nje ndio professionals, waliopo ndani sio professionals. Unless ligi yetu sio professional, lakini watu wote wanaocheza ligi kubwa ya pale na kama ni kuna baadhi ya watu professional, wote ni professional. Kwa hiyo haichukui muda mrefu kwa wao kwa adapt kile mwalimu anachokisema, kwa sababu huendi pale kufundisha tena how to pass, pia unapigiwa ndani si nje. No, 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 kwa sababu wakati ule wewe unacheza top flight league ni vitu vya kuelekezana mbinu na kukumbushana vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo haichukui muda, ni kuswitch tu kutoka kwamba hapa tulikuwa tunacheza 4-3-3, tunaachana na ile kitu, tunarudi tunacheza 4-2-4 au tunacheza 4-4-2.
Kwa mambo yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo very simple kwenye kuswitch.
Nashukuru sana.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, baada ya AFCON kuna mambo ambayo tuliambiwa tujifunze haya. Tuchukue kwa mfano, tuliona sisi Pierre Liquid ndo alikwenda kuhamasisha wachezaji wetu na kina Wema Sepetu sijui, lakini tukaona upande wa pili Kenya walikwenda kina Mariga, Nigeria kina Kanu uliwaona mpaka dakika ya mwisho Kanu kafa na Nigeria yake. Tumeona Samuel Eto'o kafa na Kameruni yake. Tukasema haya ndo ya kuiga. Mara hii vipi umeona magwiji wetu kina Katwila kina wametumika kuelekea kwenye mechi hii?
Mi napenda kwanza kuelekea mechi hii tusirudi sana kule nyuma kutatupotezea ramani yetu.
Ndio.
Lakini so far so good. Tumeenda vizuri na tujielekeze zaidi ya yes, na vile vile tujifunze hapa shaka naamini katika hilo.
Magwiji wamehusishwa. Magwiji yamehusishwa.
Lakini vile vile tuangalie zaidi kwenye masuala ya uwanjani, cha kujifunza kwa mfano kutoka kule, kwa sababu tuna siku 30 tu tangu tucheze na hawa, ni pamoja na namna gani ya kudili na mipira ya juu. Nazungumzia uwanjani zaidi mimi, kwa sababu kwenye hamasa sina shaka, kwa sababu tushazungumza uwanjani zaidi na faraja iliyopo, na ningependa Watanzania wafurike kwa wingi sana kwenda kuishangilia timu yetu tukiamini kwamba tunashinda. Faraja ni kwamba kile kikosi kile ambacho tulicheza nao katika tarehe 27 wakatupiga 3-2, mechi ambayo tulitafutana haswa, wakitupigia shots on target 9, sisi tukipiga 6, na muona kuna David Owino tu katika kilichoanza mechi dhidi yetu, the rest hawapo mule, siwaoni. Yaani nazungumzia hapa kina mpaka John Avire hayupo. Kwa hiyo lakini sisi sasa katika wale 11 walianza, tuna 6 wapo katika walioanza mechi ile. Yaani nazungumzia hapa, unazungumzia katika walioanza siku zile, maana yake unazungumza Manula yupo, unazungumzia Gadili Michael, unazungumza kina Mudathir.
Mudathiri.
Kwa ufupi katika 11 6 wapo walioanza siku zile. Wao katika 11 namuona David Owino tu, mpaka kipa Patrick Matasi hayupo. Lakini vile vile ukiangalia katika wachezaji
Ana Faruk Shikalo.
sioni pale. Umeshaona katika ile kikosi chao kile. Lakini vile vile katika top strikers wao wana mtu anaitwa, huyo ndo tumwangalie vizuri maana anaweza kama mbadala wa Olunga, anaitwa Enoch Ochieng. Huyu ndo top scorer katika ligi iliyopita ya Kenya na goli 20. Lakini kuna mtu anaitwa Kipkirui ana goli 9. Toto ni goli 29, watu wawili wanaweza kumuofa mwalimu wao Sebastian Migne. Sisi huku ukichukua wawili tunamchukua John Bocco, mchukue Salim Aiye, wote wako katika disposal ya mwalimu kuamua akitaka wacheze. Hao wanatuofa goli 32 katika Premier League yetu kwa sababu walifunga goli 16 16 kama sikosei. Kwa wawili wana 32 against wenye 29, tena mmoja ndo ana 20, mwingine ana 9. Hawa wote wanakupa 50-50 anytime wana score. Kwa hiyo inatupa faraja kwamba leo kama tusipowaua tena hapa leo tukaharibu rekodi, kwa sababu mizania ya mechi 6 zilizopita wao wametupiga 2, tumewapiga 2, sare 2. Hapo tumejumlisha mpaka na mechi yao hii waliotoka kutupiga siku 30 zilizopita. Leo tunataka tuharibu hii mizania katika mechi 6 zilizopita. Tuwapige za kutosha.
Mechi ilikuwa tarehe 27 au tarehe 28?
Ile iliyopita 27.
June.
27 Juni.
Si ndio mpaka jana siku 30. Kwa hiyo leo ni siku nyingine.
Kweli. Uko vizuri wewe jamaa wewe.
Yes. Kwa hiyo twende kwa wingi na jezi kama hivi unaona nyingine wapige za blue vyovyote vile, kwa sababu leo tunazungumza positive tu.
Uko vizuri sana.
Leo siku ya mtihani, tusiwa disturb wanafunzi wetu.
Sawa.
Wanapiga pepa, wanapiga mtihani wa taifa. Kwa hiyo tuzungumze yale ambayo ni tuweze kufanya vizuri.
Lakini Rama, kuna mambo ambayo kama hatukuweza kuyafanya jana kuelekea kwenye mechi kesho, tukayafanya yakawa na msaada, kulikoni kuto kuyazungumza. Ni vyema tuyazungumze, kwa sababu kwenda kumpata Katwila kumwambia nenda kaongee na wachezaji inawezekana kutokea sasa kama haijafanyika.
Ni kweli.
Kwa lengo si kudisturb, yenyewe tunajaribu kuangalia mianya ambayo watu waliimulika wakati ule baada ya AFCON.
Kabisa, kabisa. Yes. Bwana host uko sahihi kabisa. Na hasa
Bana, labda Bin Zubeiry, nilikuwa nataka kuongezea ulipokuwa.
Usingemwacha akamalizia.
yes.
Haya, hamna tabu.
Na hasa mimi moja tunalizungumza sana. Kenya hata mechi iliyopita kule AFCON, nazungumzia uwanjani, tuliwamudu maeneo mengi technically walituzidi hasa kwa sababu mwalimu wao siku zile alianza kwa kuchezesha 4 4, I mean alichezesha 4 2 3 1. Tukaanza kupata goli dakika ya 6 ya
Walianza.
tulianza Tulianza wakaja wakasawazisha dakika
Tumeanza kushinda sisi, kafunga Msuva.
Okay.
39, wakasawazisha tu tukapiga la pili. Lakini ni kwamba baada ya muda kocha aligundua kwamba kumbe tunawapa nafasi ya kutosha sana kule mbele. Akabadilisha mfumo fasta fasta, akamtoa Francis Kahata akamuingiza John Avire ambaye yeye ni pure striker. Katika formation yake ya kwanza alivyoanza, Kahata alikuwa anacheza kama namba 10. Kwa hiyo mbele kule akawa Olunga peke yake. Akabadilisha haraka haraka akapiga 4-4-2 akapeleka wawili pure strikers. Baada hapo mipira yote wakawa wanarushwa wanapigiwa wale mabwana. Zile dead ball situations zilituathiri mno. Naamini tangu jana nilikuwa nasisitiza Mwalimu Ndairagije kwa sababu anaonekana kabisa mzuri sana katika kutengeneza defensive organization.
Katika defense.
Ameonyesha Azam siku chache hizi.
Si eneo lake.
Lazima atakuwa amelishughulikia, na pengine ndo sababu amemuita Kaseja katika kusaidiana na mwenzake, kwa sababu hamna binadamu aliokamilika kwa 100%, hasa mipira ya juu. Ikitokea Manula acheze leo, naamini atashughulikia ile, kwa sababu ndo yalitugharimu mipira ya juu ile ilitugharimu sana, ilitusumbua sana. Kenya ndo walikuwa wanatumia huo udhaifu na wanaamini bado, pengine naamini hau ndo udhaifu wetu, wakibanwa watatumia tena mipira ya juu. Lakini katika hali ya kawaida hata siku ile tuliposesa 52% dhidi ya zao 48.
Sawa, nashukuru Ramadhani Mbwaduke maelezo yako. Amiri, baada ya maelezo hayo ya Ramadhani Mbwaduke, bado unataka kuongeza chochote kabla?
Nilikuwa nataka kusema kitu pale kwamba mwanzo ulipokuwa na nani kwenye hoja ya wale magwiji wale. Nikataka kusema kwamba kila uongozi una aina yake ya kufanya mambo. Lakini kikubwa nilikuwa nataka kumaanisha kwamba ukichukulia labda kwenye ishu ya benchi la ufundi lenyewe, Bwana Bin Zuberi, tayari lina watu ambao ni magwiji wawili mwe. Tuna Juma Mgunda, nani yake amefanya mambo mazuri kwa ngazi ya klabu. Lakini hata ukimchukua Matola amefanya vizuri kwa maana wao wasaidizi, lakini wale sasa wengine ambao waliwahi kufanya vizuri zaidi wakiwa na timu ya taifa, kwa maana ya wale wa mwaka 80 labda naam,
Amiri, samahani kidogo. Samahani kidogo. Unapozungumzia kuwashirikisha watu wa nje ya benchi la ufundi, hautazami technical bench na watu wa aina gani?
nilikuwa
Kwa sababu kuna baadhi ya nchi kati ya hizo zilizokwenda kwenye AFCON, technical bench zake zilikuwa zina makocha wazalendo ambao ni wachezaji wa zamani.
nakuja Bin Zuberi, sawa. Kwa hiyo lakini bado kuna wachezaji ambao walikuwepo kwenye fainali za CHAN zilizopita. Erasto Fela alikuwepo, Erasto.
Kwa anasoma kwenye nafasi ya wiji.
Nataka kuelewesha kwamba namna gani uone kwamba nao uwezo wa kuwaelewesha wachezaji wenzake kwamba bwana kitu hiki kinakwenda hivi na hivi. Yaani kwa nataka kujaribu kukuelewesha kwa mtu
Nachojaribu kuzungumza hapa ni ushirikishwaji wa watu wa nje ambao wanaweza wakaja wakazungumza na watu wanaokwenda kucheza mechi kama tulivyoona kwa wenzetu, kwa sababu ukitaka kuzungumza kama mtu amekaa kwenye muda mrefu timu ndio aongee na wenzake.
kimsingi.
Ina faida, lakini ina faida.
Nimekuelewa Bin Zuberi, kwa maana kwamba unavyosema ina faida kubwa kwa maana ya sasa tujifunze kama tulivyosema wakati kwamba tujifunze, inawezekana kuna udhaifu huo, tuichukulie fursa hiyo kwamba sasa pengine
Hawa kina Mogela hawa wako wapi hawa?
Mogela yupo lakini simuoni kushirikishwa sana kwenye nani hiyo hapo, ila kwenye mechi ya kuelekea ile ya Uganda waliwahi kufanya hiyo kitu. Siku moja nilikuwa nazungumza na Daud Salum, walikuwa walifanya hiyo kitu, umeona, pengine hiyo wamejisahau.
Na watu ndio wameonyesha maeneo hayo, wamesema kulikuwa ni
Lakini sio hao tu, hata akina Tenga wanaweza wakanani bado wana nani yao.
Wengi wapo.
swala yani, tusijaribu kuguess. Tumulike hiki kimefanyika, ndio tunataka ili Watanzania waliokuwa wanajadiliana kwenye mitandao ya kijamii after AFCON kwamba sisi tuna makosa haya, tuna mapungufu haya, hebu tuone kipindi hiki wamefanyia kazi kiasi gani. Sasa tukisimama kuwazungumzia watu tutakuwa kama tunapotoka.
Mimi naamini nasema inawezekana kama wamefanya, labda wamefanya alafu wakaamua isiwe public, inawezekana tukaamini hivyo, lakini kama haijafanyika basi nafikiri ni wakati mwafaka sasa, bado tuna mechi, wakafanya hiyo kitu.
Bin Zuberi, nataka kuweka kidogo sawa hapo records.
Naam bwana.
Yes, tumeona kwenye AFCON kuna baadhi ya nchi ikiwa na magwiji wao wakubwa walikuwa wamekwenda kuzihamasisha nchi zao. Tumezungumzia Kanu, tumezungumzia Diouf alikuwepo, tumezungumzia Samuel Eto'o, tumezungumzia
Kina Mariga.
Na hiyo Diouf wakati sisi ndo alikuwa kocha wa nani wa Senegal ambaye alikuwa na Diouf kwenye Senegal iliyokwenda robo finali ya World Cup.
Mariga ya mwaka 2002.
Kwa vigezo vya Amiri Mhando kwamba kwa sababu technical bench na mchezaji wa zamani, we don't need legend anymore.
Ya mwaka 2002 walicheza fainali ya AFCON wakafungwa, wakaenda kucheza robo fainali. Lakini kuna tofauti kidogo. Kuna tofauti kwa sababu gani? Hawa ni watu ambao wanatumika na CAF. Kwa hiyo kwenye mashindano kama yale hata timu yako,
Hata Mariga pia anatumika na CAF.
nakupa mfano, nimekupa mfano wa watu niliowataja kwanza.
Na Mariga alikuwepo, tulimuona mechi yetu sisi, yupo kwenye
Sijui status yake, lakini inawezekana anatumika na CAF. Sijui status yake moja kwa moja, lakini inawezekana anatumika na CAF kwa sababu Mariga ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa kabisa, wachezaji wa kwanza East Africa kucheza hata Champions League, Mariga alikuwepo. Kwa hiyo hiyo inakuqualify kuwa unatumika na CAF na FIFA. Sawa? Kwa hiyo wale watu wengine wanaenda tena wanalipiwa na CAF stay yao yote na wanalipwa na posho, lakini pia wanakuwa wanatakiwa, sawa, kwenda kuzungumza sio tu na timu yako, unazungumza na timu zingine. Nikupe mfano wa AFCON ya vijana iliyofanyika hapa. Diouf alikuja hapa, kama unakumbuka. Diouf alikuja na Amunike aliyekuwa kocha wetu alitumika hapa hapa na CAF kwenda kuzungumza na Uganda, na mtu wa Uganda Edgar Watson akatumika kuja kuzungumza na timu yetu sisi. Kwa hiyo hivyo vitu wanatumia CAF wenyewe, lakini sisi haitukatazi kwa mechi ambayo tunacheza nyumbani. Tuko hapa nyumbani, hatumsafirishi mtu, watu tunao, tukawachukua kwenda kuwapa watu uzoefu. Lakini kama hatukufanya hivyo, tunaweza kuwatumia watu tuliokuwa nao, source tulizokuwa nazo ndani. Ndio tuna Juma Mgunda, tuna Cannavaro, tuna Matola, wako hapo, wako ndani. Tuna experienced players, tuna Boko, tuna Erasto Nyoni, wako ndani. Tunaweza kutumia hao kutusaidia kuzungumza na wachezaji wetu, kwa sababu lengo atakacho kuja kuzungumza lese Mzee Katwila, tofauti yake itakuwa ndogo sana atakachozungumza Mgunda. Ni experience, mashindano ya kimataifa yanakuwaje, tunawezaje kucheza, tunatakiwa tuwe wakati huu tufanye nini. Alichokizungumza Mariga watu wote tunakijua. Alizungumza tu hao ni wa Tanzania, tukicheza nao ni derby East Africa, tunatakiwa wanacheza hivi, sio tunatakiwa tufanye hivi. Au wote nilokutajia wamecheza na Kenya several times, wanajua wa Kenya wanachezaje, kwa wanaweza wakawaambia vijana wadogo how to make it.
Sawa. Jemedari na Mary Mhando kwa maelezo hayo mazuri. Sasa tujaribu kuufunga mjadala kwa kuangalia kikosi kinachotarajiwa leo kuanza pale uwanjani. Jemedari, umeenda uwanjani kwenye mazoezi, umeona timu inavyocheza na umeona timu ambayo inacheza na Azam. Hebu tuambie kwa tathmini yako leo tutatarajia Ndayiragije atatupangia watu gani pale wa kwanza?
Mimi siwezi kusema specifically nani na nani anaweza kuanza, lakini natarajia kikosi ambacho kitakuwa na experience players wengi ambao wanaweza kutuvusha. Unajua hii sio game ya majaribio, inategemea mwalimu yeye anaichukua vipi, lakini kwetu sisi sio game ya majaribio basi, sababu baada ya game hii tuna game moja tu nyingine ya tarehe 4. Baada ya hapo tunafunga chapter, aidha tumetoka au tunakwenda sehemu inayofuata. Mimi naamini bado mwalimu kwa namna nilivyomuona anafundisha, namna nilivyomuona ameicheza ile mechi, ni mechi za majaribio, so it was a training match. Kwa hiyo specifically huwezi kujua nani ndio anatakiwa kuanza, lakini kuna vitu huwezi tunaweza tuka predict tu. Kwa mfano John Bocco atakuwepo, unaweza prediction hiyo unaweza ukawa nayo, unaweza ku predict hiyo ndani atakuwepo, Erasto Nyoni atakuwepo, Mudathiri ameumia, Faisal Salum atakuwepo, wale wote ambao wametokana na mashindano yaliyopita ya AFCON, kwangu mimi naona wana nafasi kubwa, isipokuwa eneo ambalo lina utata ni goalkeeping, kwa sababu amezungumza Rama hapa matatizo alikuwa nayo Aishi Manula, lakini pia introduction ya goalkeeper ambaye ana umri mkubwa
Na uzoefu mkubwa.
na amepewa assistant captain, inaweka mizania nusu kwa nusu, kwa sababu una goalkeeper ambaye misimu mitatu mfululizo ndo best goalkeeper, ndo best number one in the country kwa sasa. Umemchukua former goalkeeper aliyekuwa best goalkeeper aliyekuwa former number one, unamleta, ushindani umekuwa mkubwa. Lakini kwangu mimi nataka kuona kwamba mwalimu ataangalia kwa weledi nani ana faida kubwa kwa nchi kwa sasa ili tusonge mbele.
Nashukuru sana kwako Baduke, mtazamo wako wa kikosi.
Sijui afya zao, lakini kwa mimi mapendekezo yangu pengine angeanza Manula, japo Kaseja pia ni 50-50 kama vitoka kuzungumza mwenzangu hapa, lakini akacheza Paul Godfrey, akacheza Gadiel Michael katikati asikosekane Yondani
Kwa nini? Shabalala yupo kwenye timu?
Yupo sasa, simumwambia yeye
Shabalala. Wewe umeniambia ni
Anauliza, yani sijakupangia, nimeuliza Shabalala yupo kwenye timu? Hilo ndo swali langu.
yupo.
Yupo.
Yupo eh?
yeah. Kwa Gadiel Michael pale katikati awepo Yondani, asikosekane pia na Mwantika, alafu awepo na Erasto Nyoni.
Okay, sawa.
Sijui atajipangaje pale, lakini wawepo hapo. Alafu awepo pia na Faisal asikose, lakini Awepo pia na kuna wale vipenzi sasa wanafanyaga mpaka wanagawagawa watu, asikosekane kati ya Mkude na Ajibu.
Defensive. Kwa sababu ni vipenzi.
Sasa kwa sababu wanagawa watu.
Mechi zetu za hapa sisi tunahitaji na hamasa vile vile. Kuna
Tunataka kushinda kiwanjani bwana
Sawa, endelea, endelea.
anyway, usijali.
Rama bwana. Haya,
We don't need to
Sasa
timu yako.
interfere.
Hiyo ni
mimi si ndo
Mwacheni
timu yako hiyo ni
kocha,
huru bwana.
timu yako.
mimi si ndo kocha bwana.
Mwacheni huru. Hey, Ndayiragije, twende Ndayiragije.
Yes, mimi ndo kocha bwana. Kwa hiyo yeah, mimi ndo ndaitu.
Dai. Dai.
Ndayiragije
Anyway, nitamweka Mkude pale. Lakini vile vile wale waliotupa goli 32 nitawaweka hapa. Namaanisha Salim Aiyee awepo, lakini John Bocco awepo. Kwa hiyo mwingine atacheza kwa sababu siku ile alianza Ulimwengu huko Msuva pale Samatta, maana pale watachukua hizo nafasi. Lakini vile vile Iddi Nado katika mechi za karibuni hata kwenye Kagame Cup he did very well. Nafikiri ana deserve kuwepo vile vile na Ndayiragije kwa sababu alikuwa naye, najua anajua vitu vyake, atamwanzisha.
Bin Zubeiry bwana, mimi kwenye upangaji wa kama hivyo mimi na zaidi nafikiri ukikaa, bahati nzuri imekaa sana wachezaji wa Tanzania. Moja nani mechi ambazo kwao huwa wanakuwa wana amani zaidi na wanajiamini ni wakicheza na Kenya. Yaani ukikutana na Kenya mara nyingi ukikutana na wachezaji wanakuambia bwana wanakuwa na amani sana, tofauti wakicheza na Uganda. Kwa hiyo naamini kwa hilo kikosi chochote kitakachopangwa bado mimi naipa nafasi sana timu yetu ya taifa, ingawa kwenye sehemu ya ulinzi sijui kwa nini, lakini huwa mara nyingi kuna mchezaji ambaye watu huwa wanamuona kama sio nani sana, yule beki wa Azam David.
David Mwantika.
Watu huwa wanaona kama hata uitwaji wake, lakini moja kati ya mabeki ambao mimi ni muumini sana wa beki ambaye anafika anatumia nguvu vizuri, afu akapata center half ambaye anatumia akili.
Mwantika bwana ana excel
Kwa hiyo
Kwa hiyo yeye hapo anakutumia akili.
yani ana uwezo, yani kama ilivyokuwa wakati ule Masatu na
Hapana, mimi nilichomuelewa huyu ni kama yani kama unampanga yeye anakuwa yani half back four anapata center half mmoja.
kama ilivyokuwa Masatu na Hoza labda wakati fulani kwamba bwana Hoza anacheza mpira fulani tafu alafu na mtu au Masatu kwa hiyo kitu kama hicho naamini
Au Masatu na Aswile. Ile ndio ya kafu. Aswile na Masatu unajua half back four wake.
mtu ambaye anaweza akatusaidia, lakini bado Faisal ana kitu kizuri cha kunani kwenye timu kwenye sehemu ya kiungo.
Yaani sawa sawa.
Mbele haina mjadala Captain Bocco, lakini hata golini ukiangalia bado tukikaa na Manula ana uzoefu mzuri, anajiamini. Juma naiona nafasi yake pia ni kubwa kwa maana ya uzoefu, ingawa inaweza ikanani muda mrefu michuano ya kimataifa hayupo, lakini tangu 2010, lakini bado ni mtu ambaye ana nafasi kubwa.
tangu 2013.
Akikaa golini hawezi kupata tabu sana ya yani anajua nini cha kufanya. Kwa hiyo bado tuna faida kubwa, na hata akikaa Manula kwa uwepo wake Juma kwenye bench atakuwa anamuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mbona ule mwingine amemtaji?
Nafasi yake ndogo.
Metacha bado anachipukia zaidi, naamini atakuwa
Nafasi yake ndogo.
Achipukia kadaka mechi na Algeria.
sawa, naamini atakuja kutusaidia siku za usoni.
Na
Sawa.
nani Mahmudu, kama utanipa ruksa bana, tujadili kitu kimoja hapo cha Mwantika, tuweke kumbukumbu sawa. Mimi of course namjua Mwantika, nimeishi naye kwa muda mrefu, nilishiriki kumsajili. Tatizo moja tu analo Mwantika, beki mzuri, anatumia nguvu, ana kasi, lakini shida yake kubwa ni kukadiria matumizi ya nguvu na eneo analofanya hiyo shughuli. Hii isije siku ikatukost watu wakashangaa. Mimi nasema ukweli kwa sababu
Lakini haya ni mapendekezo. Samahani kidogo, samahani. Kilichotokea huyu bwana kapendekeza timu yake kama ulivyopendekeza upande wako. Sasa unapotaka kukosoa mapendekezo yake
Anaweka
ndio unakosoa,
sijakosoa Mahmoud.
rekodi sawa.
Mimi hapana.
unapojaribu kuweka rekodi sawa za baada ya mazungumzo.
Hapana.
Hapana, tumsikilize.
Naona ile tuiache.
Mimi nafikiri
We don't need to kuinterfere. Sababu hata hatujui mwalimu ana mtazamo gani.
Bin Zuberi, kwa nini usimwache amalizie kwa Mwantika?
Hatujui mwalimu ana mtazamo gani kuhusu Mwantika. Mimi namheshimu sana Jemedari, lakini naomba nilizuie hilo.
Wala
Tuache mwalimu aongoze timu kwa mambo. Sisi tuko tunajaribu kumueleza tu basi. Sasa nabaki kwako Jemedari. Wiki hii tumepata ratiba ya michuano ya klabu Afrika. Tumeona katika Champions League timu zetu zote zitaanza hatua moja. Nazungumzia Yanga, Simba na Zanzibar ni KMKM. Simba wanacheza na UD Songo ya Msumbiji. Wewe unawafahamu Msumbiji. Kwa haraka haraka twende haraka haraka tuweze kumaliza dakika kama 7 hivi. Simba na UD Songo tutarajie mechi aina gani hapa Jemedari?
mechi ngumu ni watu ambao wana Simba tunaijua, lakini Songo pia wana uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Kuna wakati Mazembe waliqualify kwa faida ya goli moja la nyumbani baada ya kushinda 4 wakaenda kufunga magoli 3 kule. Kwa hiyo ni mechi ngumu wanakwenda kuicheza, sio
Yes.
Lakini Simba ana mtu anaitwa Mwarami Shilton amekaa sana Mozambiki.
Na anaongea Kireno, Kimozambiki anaongea huyu.
Ni faida kwa sababu atawaelekeza, ataisaidia benchi la ufundi kuelekeza Songo ni timu ya namna gani, lakini pia atawaelekeza maisha. Yeye anaijua Mozambiki, na ingekuwa faida zaidi kama angekuwa sehemu ya
Bwana, nimemkumbuka marehemu Arafat bwana. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Yes, Arafat ndo alikuwa yuko na Mwalami kwa muda mrefu kule. Na pia faida nyingine watakayoipata ni kwamba Mwalami atakuwa ndiye kielelezo cha wapi kwa kukaa, nini cha kufanya, nini hakihusiki kufanya kwa wakati huu. Maisha ya Mozambiki ameishi zaidi ya miaka 7, anapajua, anajua maeneo mazuri ni yapi, mbinu za watu wa Mozambiki, sababu na yeye amecheza international akiwa na timu zake za Mozambiki. Kwa hiyo nafikiri watakuwa kwenye faida ya kuanza kuwajua wenyeji. Katika faida za mwalimu anapotakiwa kuambia wachezaji wake, anatakiwa pia kujua uwanja watakwenda kucheza, tabia za mashabiki wanaokwenda kucheza, timu wanaokwenda kucheza nayo. Lakini kwa hiyo sisi tayari tuna faida. Simba wana faida kwa sababu wana mtu anajua mashabiki wa Song, anajua tabia zao, anajua kiwanja watakachokwenda kucheza. Kwa kifupi anajua mazingira ya sehemu ambayo wanakwenda kucheza, lakini kiufupi ni mechi ngumu.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, wapinzani wa Yanga ni Township Rollers ya Botswana ambao jana tu wametoa sare ya 1-1 na Simba South Africa. Najua Simba sare yenyewe kwa sababu kuna watu wako Mbezi Beach pale.
Hii mechi pia ngumu na inaonyesha tu kwa sababu hata msimu 2018 nafikiri Yanga walitolewa nao hawa. Walipigwa hapa 2-1, wakaenda kule bila bila, a barren draw. Lakini ukiangalia tu takwimu za michezo hapa, mimi nakwenda sana kwenye takwimu. Yanga siku hiyo walipiga mashuti 11, 6 on target. Wale jamaa walipiga matatu on target, matatu off target. Wakapata goli 2. Yanga 6 on target, wakapata goli 1. Kona 11 Yanga, hawa jamaa kona sijui 2. Possession Yanga zaidi. Kwa hiyo wanajua wanapotaka matokeo wanachezeje. Kwa hiyo Yanga wajue kabisa Township Rollers wana behaviors hizo na hawajabadilika sana style yao ya uchezaji, wajue hivyo. Ni mechi ngumu, lakini Yanga iliyojikusanya kwa kina Balinya, kina Lamine Mo inatoa matumaini tu.
Asante sana. Asante sana. Amini Mwando, KMK wanaanza na Deportivo de Agosto, ni Primeiro Agosto ya Angola.
Ni Angola. Naona umeguna, lakini kumekuwa na timu za Zanzibar, wawakilishi wetu wengine kwa maana kwenye michuano ya kimataifa wamekuwa hawafanyi vizuri. Kumekuwa tukiishia kwenye raundi za awali kama hivi. La hii imekuwa sio kitu chenye afya kwenye soka letu. Lakini naamini kwamba KMKM kwanza sio wageni wa michuano ya kimataifa. Ni watu ambao ni wamekuwa wakishiriki mara nyingi, ingawa mafanikio yamekuwa sio mazuri. Lakini wanakutana na timu ambazo Angola wako vizuri kwenye wako kiwango chao kiko juu ukilinganisha na sisi. Kwa ufupi ni kwamba KMKM inabidi wajipange vizuri kama wanataka kufanya.
Wajipange kwenda kutolewa.
Hapana, wajipange vizuri kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Na kwa sababu wanaanzia nyumbani, basi tuitumie nani uwanja wa nyumbani vizuri.
Nafasi yao ndio.
Mbele ya safari tutajua nini cha kufanya. Isipokuwa ni moja kati ya mechi ngumu.
Nashukuru. Katika kombe la shirikisho Jemedari Saidi, timu yako Azam FC inaanza na wawakilishi wa Ethiopia, bado hawajatajwa, lakini tunafahamu nature ya Ethiopia, timu zipi zitakuja. Ethiopia ni moja kati ya nchi ambazo zinabadili sana washindi wake. Washindi wake wamekuwa sio wale wale.
Mechi ngumu kwa sababu inategemea na timu sasa. Inategemea na timu watakaopangiwa nao. Unajua
Uwezo ukapata mtu wa uwakilishi akawa mbovu. Kuna timu inaitwa Awasa ilikuja kaipiga Yanga goli 4 hapa.
wako na
Unaikumbuka ile?
Awasasite.
ya pia najaribu kuiangalia timu ambayo walicheza na Young Africa hapa wakatoka 4-4 wakati wa
Walikwenda half time wanaongoza 4-0, Yanga wakaja wakauliza magoli kipindi cha pili. Samtimbe.
Kofi.
goli la mwisho afunga Nurdin Bakari kwa shuti, nakumbuka. Ile timu tatizo lao lilikuwa kubwa, lilikuwa moja tu, walikuwa na goalkeeper mbovu kwa sababu walifungwa magoli ya aina mbili, ya aina moja yanafanana.
Alikuwa nani goalkeeper? Goalkeeper alikuwa nani?
Goalkeeper wa Yanga kwanza alianza Yaubeko, akafungwa goli moja la pasi nyingi sana, akaumia bega, akaingia Kimati. Kimati akafungwa goli 3 na magoli yanafanana. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa Young Africa ile. Lakini kipindi yule goalkeeper wa timu pinzani, ndio najaribu kuikumbuka ile timu, alifungwa magoli mawili yanafanana ya mashuti ya mbali, na tukaja kugundua baadaye kwamba goalkeeper namba 1 aliumia wakati wa mazoezi. Yanga alipokwenda kule akafungwa 2-2. Sasa nataka kuona aina ya mpira uliokuwa unaocheza na hii ya Wasasite na wanavyocheza Azam, nataka kusema tu generally kwa sababu tujua timu gani, lakini aina ya mechi ya pasi fupi fupi ndivyo wanavyocheza muundo wao, na wanashambulia wote, wanarudi wote. Kwa Azam kusema ukweli Wana kisiki cha kuanza nacho, sio, haiwezi kuwa mechi nyepesi, ni mechi ngumu.
Asante Rama. KMC wataanza na AS Kigali, timu mpya Haruna Niyonzima inavaa jezi za njano kama Yanga na kijani.
Hii naweka 50-50 kwa sababu tu KMC naona wako vizuri zaidi, lakini pengine kama kinaweza kuathiri, ndio maana siwapi 100, naweka 50 kwa sababu ya ugeni. Lakini ile michuano ya Kagame walau imewasaidia kiasi kwamba sasa naweka 50-50. They can go through.
Wana nusu fainali ya kombe la washindi, kombe la kafu mwaka 95 Malindi Sports Club. Niko sahihi? Wao wanaanza na Mogadishu City. Hii mechi inaweza kapigwa Nairobi pale.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza naona tuna nafasi kubwa sana kwa katika miaka ya karibuni kwa Malindi, ingawa Somalia ile sio Somalia sasa.
Zanzibar kuvuka raundi ya kwanza.
Jana walicheza nani yao nafikiri na Uganda wamefungwa goli 3-1 kwenye nani.
3-1.
Kwa hiyo ni kama tulivyokuwa tunaweza ukaidharau Komoro, lakini wenzetu wanabadilika, wanabadilika, wanabadilika. Na hata hao Somalia kuna mechi waliwahi kuja kucheza na Simba hapa walifungwa kwa ilikuwa kazi kweli kweli, walifungwa goli 2-1 nafikiri kuna mechi moja kwenye uwanja ule wa Uhuru. Kwa hiyo naamini Malindi
Hata Taifa Stars ishawahi kupigwa na Somalia, tunakumbuka.
sawa. Kwa hiyo naamini
Unakumbuka? Isa Mshiri ilikuwa Nairobi, ilikuwa challenge ya Nairobi.
Akabaki
Nairobi
Ah bwana, yani
baadaye.
goli 1-0.
sisi bwana, sisi bwana.
Alafu akaja akasajiliwa Simba.
Stars fungu la kukosa.
Akasajiliwa Simba. Kwa hiyo Malindi wana nafasi nzuri.
Baada ya kuja Simba, alipoondoka Laytown yuko Europe, ndo alikuja akatupiga kule kilikuwa Kenya challenge moja.
Aliondoka. Sawa.
Si Taifa Stars bwana.
Kwa Malindi wakijipanga vizuri wana nafasi kubwa ya kuingia hatua inayofuata. Na ukichukulia kwamba hao nani pia sio kwamba ni mabingwa wa Somalia.
Okay.
Lakini Amili ameshindwa kusema wazi kwamba KMK wana mzigo mrefu. Kwa sababu hapa amesema Malindi wanaweza wakijipanga wanapita. Wale wanakwenda kucheza na Agosto waliomsajili Tuyisenge na wengine usajili wao peke yake unakuonyesha kwamba
Lakini sio mechi ngumu. Afu Agosto sio wa Saidi Maulidi.
Hapana, sio.
Yule alikuwa bronze.
Bronze.
Ilikuwa ni bronze.
Bronze Marquis
Sawa.
Hii Primeiro de Agosto ni yule alikuwa kocha wa Yanga. Kundi alitokea kule kuja hapa.
Okay.
ndio wamemsajili Tuyisenge, sio?
Vizuri. Agosto. Okay.
Kutoka gol waliokuwa wanasema kuja
Gor Mahia.
Wana hela.
Simba wamsajili kwa dola 650,000.
Jack Tuyisenge. Kuna hela kule ya mpira, kuna hela ya mpira
Wana hela.
Sio na hela tu, wana timu wametengeneza, ndio maana
kule. Wale si walimchwaga hata nani, walimchukua huyo wa Mazembe wakati yuko on fire. Nani?
nani Trezo Mputu.
Trésor Mputu.
Kuna mwaka alienda Rivaldo huko.
Rivaldo alienda kumalizia Angola.
Angola mpira wake. Sawa. Tunaweza tukapata dakika mbili kama tutaruhusiwa na Salim Ustadhi za kuangalia kwa Champions League. Tuangalie kwa Simba ikivuka itakutana na Platinum ya FC ya Zimbabwe, ile ilipigwa na kina Kamusoko na Ngoma ile. Vipi hapa napo Simba atakwenda group stage,
Platinum na wenyewe wanakwenda moja kwa moja au kuna mechi wanacheza?
Wanacheza.
watakutana na mshindi kati ya Platinum FC ya Zimbabwe na Nyasa Bullet ya Malawi. Kwa
So, nani ameshinda sasa?
nimekosea
Okay.
hapa pakoje, lakini hii Platinum inaipa nafasi kubwa sana kulingana
Ikipita, yes, ikipita Platinum mechi itakuwa nzuri na itakuwa ngumu zaidi, na kama Simba itapita kwa sababu Platinum tayari wana uzoefu.
Wanyasa ndio walikuja kucheza na Simba mwaka jana sijui.
Sasa hatuijui, na bahati mbaya sana mpira wa Malawi sasa hivi na wenyewe kwa club level uko chini. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Platinum wanaweza wakapita.
Nani Ramadhani?
Yeah.
Yanga kama watafuzu watakutana na mshindi kati ya Green Mamba ya Eswatini na Zesco ya Zambia.
Wakipita Zesco, maana hapo bado waki.
Yaani naona kama Yanga chai moto ugali moto, sababu Yanga raundi ya kwanza kupita wafanye kazi. Botswana mpira wao umepanda.
Yes.
Sawa.
Lakini
Na Botswana wanatumia sana pro, wanatumia wachezaji wa nje wengi. Kwa hiyo ile timu ile Township Rollers imetoa draw na Simba jana pale.
yes.
Sio?
Timu ya kawaida.
Umesikia?
Kwenye mechi mazoezi, yani wao tayari wako nje ya nyumbani kwao kwenye pre-season.
Training match.
Kwa hiyo Yanga lazima waliweke kwenye akili yao hii.
Yes.
Sio kama Simba walialika ya timu kutoka kule Botswana, hapana. Wamekutana kwenye training kule camp. Kwa nyinyi ambao mko kambi yenu ya Morogoro mkicheza na timu sijui za maaskofu, mjue mnakwenda kucheza na timu za aina gani katika michuano hii.
Na kwa kuongezea tu, Zambia ni miongoni mwa mataifa 12 best yenye best leagues, ndio maana zinapewa timu nne, kwa maana mbili AFCON, I mean mbili Champions League, mbili shirikisho.
Sawa,
Na miongoni mwa wanaosababisha ni pamoja na Zesco. Lakini faraja tu ni kwamba Yanga wana wachezaji ambao wametoka Zambia kule, akiwemo yule Lamin, ndio beki bora Kwenye msimu wa 17 kwenye ligi kuu ya Zambia.
mmoja tu. Na Kalengo.
Kwa at least anajua vya kushare na wenzake.
Mwatoe Platinum kwa mwatoe nani Township kwanza.
Tunatumia hiki hiki
Township wa timu ya kawaida tu.
Washawapigieni hapa kwenu.
Labda
Tena Yanga kina Msuva, sio kina Msuva ile on fire.
Yanga wana kikosi imara, watapita tu.
Msuva hajakuwepo.
Alikuwepo. Sawa, Amiri, tumalize tufunge mjadala. KMK Mungu akiwajalia wakavuka raundi ya kwanza, wanakutana na mshindi kati ya Green Eagle FC ya Zambia na Orlando Pirates ya Afrika Kusini.
Amelisema vizuri huyu kwamba Zambia ni miongoni mwa nchi 12 ambazo zimeingiza timu nne kama ilivyo Tanzania miongoni mwa hizo timu 12 ambayo nayo imeingiza timu nne. KMKM kama nilivyosema mwanzo, kama mambo yatakwenda vizuri hapo bado hapo Angola ambapo kwa mujibu wa mwalimu ambaye namwamini sana, ni mtu amecheza mpira, kwa hiyo tunasema mechi yao inakuwa ngumu.
Angola. Kama Angola.
Yeye kuna lugha kidogo anataka kuitumia, lakini tunasema kwamba mechi itakuwa ngumu kwa maana juhudi za ziada zinabidi zifanyike. Kwa hiyo hata inayofuata
Anayezungumza anaitwa Amiri Mhando kutoka magazeti ya serikali, Daily News, Habari Leo na Sport Leo, na katikati alikuwa Ramadhani Mbwaduke kutoka Uhuru, Mzalendo na Burudani. Mwanzoni kabisa hapa ni Jemedari Saidi, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye kwa sasa hivi kitaaluma ni kocha lakini pia ni kiongozi wa mpira. Usije ukashangaa siku moja akawa katibu wa klabu yoyote kubwa hapa nchini ama meneja wa klabu yoyote hapa nchini. Mimi ni Mahmoud Ramadhani Zubeiry, kipindi kilikuwa ni Sports AM. Leo wote tukutane uwanja wa Taifa Dar es Salaam saa 10 kamili tukaishangilie Taifa Stars tuweze kupata ushindi dhidi ya Harambee Stars na kusonga mbele Kenya. Asante kwa kuwa nasi, nasema endelea kutazama Azam TV.